Tana yeah, tuko vizuri.
Thank you, we thank God.
Yeah.
Sijui kama wewe unaweza kusamehe baada ya wao kukufanyia ukakula shida kwa takriban miaka 6.5 ukapata shida, sijui kama unaweza kusamehea. Isitoshe, mke wako uliyemwacha ukampata hata amechumbiwa na akapata mtoto mwingine, sijui kama unaweza kumsamehe, lakini huo ndio msamaha ambao Mungu anatufunza tuwe tukisamehe. So thank you very much kwa sababu ya kufind time na ukakuja ukatuambia. Nataka tu kwa dakika moja encourage mtu tu kwa maneno ya mwisho, nisikuache kabla lana hauna kitu cha kuencourage mtu.
Yeah. Yenye ningesema ni kwamba katika hii maisha yenye tuko, usiangalie ni mangapi mtu amekutendea, maana hujui ni nini Mungu amekuwekea mbele. Na kila kitu kina jambo. Maybe nikienda pale prison, Mungu alikuwa anataka. Maybe pale mwanzo nilisema niliachia form 2. Form 2 singepata hata diploma. Maybe Mungu alikuwa anataka nifikie diploma. That is why alikuwa anataka ananipeleka mahali pale. Tusiangaliage vitu negatively tu, tuangaliage hata positively. Kwa sasa nikiangalia, nikihesabiwa kwa wenye wako na diploma niko ndani. Na ni maybe through the way, the path Mungu alikuwa anataka. So usiblame tu wale watu useme ya kwamba wale watu walikufanyia vibaya. Angalia kwenye pia kuko maybe wale walitumiwa na Mungu ili kwamba ukaweze kufika mahali pale. Pia pengine kwa njia ingine mahali pale nilisema sikuwa nimeokoka, nilikuwa mlevi. Pengine singekuwa uhai leo hii, pengine ningekuwa nimekufa.
Sure.
So chenye ningeweza kuambia mtu ni kwamba katika kila kitu ama kila jambo, wacha kuangalia tu negatively, angalia hata positively, maybe iko na benefit yake.
Sure.
Na pia Mungu hatumiagi wanyama ama nini, anatumia wanadamu. Mungu akikuja kukubariki anatumia mwanadamu. Hata mwenye anakulaani anatumia tu mwanadamu.
Yeah.
Maana unaposoma maandiko unakuta kuna jamaa alikuwa ametumwa aende akalaani Waisraeli. So hata vile hata kulaani kubariki inatumiwa wanadamu.
Sure.
So Mungu anaweza kuwa njia yenye anatumia kukuja kukuinua maisha yako ama kuchange maisha yako.
Kabisa.
So unafaa kuwa unasamea wale watu, unangoja Mungu, maana yote inasemekana inafanyika kwa wema wa Mungu.
Wow, sitataki kuongeza zaidi kwa sababu muda wetu umetupa kisogo.